Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Simulizi hii inaitwa Moyo Umebeba Mengi. Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi. Mtunzi na msimuliaji ni mimi hapa Pasco Kapela, au niiteni Maganga Mjomba. Jomba la Watanzania ni yule King, the African King for everybody. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Kwenye maisha yako ni bora uwe mtu bora kuliko ukawa bora mtu, na ni vyema ukapendwa na watu wanaojua thamani ya upendo kuliko ukapendwa na watu wasiojua thamani ya upendo. Pia kwenye maisha yako ukitaka kujua kwamba wewe sio wa maana, basi muombe Mungu akukutanishe na watu wa maana. Na pia ukitaka kujua kwamba wewe ni mtu wa maana, basi muombe Mungu akukutanishe na watu wasio wa maana. Maana ukijiona wewe una akili nyingi sana, basi ujue kwamba upo kwenye kundi la watu walio wajinga. Na ukijiona wewe ni mtu mrefu, basi ujue umesimama kwenye kundi la watu wafupi. Na pia tena, ukimya sio jibu analopaswa kulitoa mtu mwenye akili, bali ukimya ni jibu ambalo anapaswa kulitoa mtu aliye mjinga. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi. Baada ya kuwa Siwema amefika nyumbani huku akiwa amelewa pombe za kienyeji, basi tabia hiyo haikuweza kumpendeza sana mama yake na Siwema. Mama yake na Siwema hakuipenda hiyo tabia na kuiona sio nzuri katika maisha.
Baba, niache bana, mimi niende nikapumzike baba. Hasa mwanangu, kwa nini umelewa mama mapombe mwanangu? Ah, ache bwana mama, mimi najua nini mamangu. Hapa nimeshakunywa pombe mama, niache mama yangu nikalale, niache mama yangu nikalale. Haya mapenzi yameniangusha sana mama nao. Asa mwanangu Siwema, ndo unywe pombe jamani.
Maisha ni safari ndefu, safari ndefu iliyo na milima na mabonde, mabonde kuinuka, mabonde kuinama. Maisha ya mwanadamu yamejawa na mengi kuliko hata mengi yenyewe. Safari ya maisha. Hapa sasa ni baada ya miaka 3 kupita. Ni miaka 3 imepita. Maisha ya Siwema kwa sasa yamebadilika na kuwa sio tena maisha bora anayopaswa kuishi mwanamke msomi aliyesoma darasa la kwanza katika elimu ya msingi, aliyesoma form 1 mpaka form 4 katika elimu ya sekondari, olevo, chuo mpaka chuo kikuu. Haya maisha anayoishi Siwema kwa sasa sio maisha ya kisomi kabisa. Hiyo yote ni kutokana na kwamba moyo wake umevunjika vipande vipande na umevunjwa na mapenzi. Mapenzi.
Katika hii dunia hakuna kitu kibaya hapa duniani kama shida, kama shida. Oh. Hapa duniani Hakuna kitu kibaya duniani kama shida. Oh.
Hapa ni baada ya miaka 3 kupita. Maisha ya Siwema kwa sasa yamebadilika na kuwa sio tena maisha bora apasayo kuishi mwanamke aliye msomi. Miaka 2 imepita. Katika hiyo miaka 2 iliyopita nyuma, ukiachilia mbali ule mmoja, basi miaka 2 nyuma Siwema alidondoshwa na machozi mengi sana na kilio kikubwa sana baada ya kufiwa na yule mama yake msomi. Mama yake aliyekuwa mwalimu katika shule ile inayoitwa shule ya msingi Peponi. Mama yake na Siwema alifariki miaka 2 iliyopita. Baada ya mama yake na Siwema kuwa amefariki, basi Siwema alibakia kuwa na ukiwa, simanzi pamoja na majuto kuwahi kutokea katika maisha yake. Yaani ilikuwa moja isomeki, mbili isomeki, hata 9 10 nayo pia vyote havisomeki. Maisha yake yaliharibika vibaya baada ya kufiwa na mama yake. Mama yake aliyemsomesha na kumlea katika malezi yaliyokuwa bora. Huyu Siwema. Kwa kuwa Siwema alikuwa amewapoteza watu wawili ambao ni muhimu sana kwenye maisha yake. Watu hao wa muhimu ni mama yake mzazi pamoja na kipenzi chake Marijani. Basi tangu hapo Siwema alidata kimaisha pamoja na kubadilisha kabisa mfumo mzima wa maisha yake. Siwema kwa sasa amekuwa mwanamke aliye mlevi wa kupindukia. Siwema sio tu ulevi, bali Siwema anavuta sigara. Siwema hakuishia tu kuvuta sigara, bali Siwema aliingia katika masuala ya kuwa anavuta bangi. Siwema hakuishia bangi tu, Siwema alikuwa akivuta mpaka ugoro. Huyu Siwema. Kwa Siwema everything's a change, kila kitu kimebadilika. Kwa sasa Siwema ule utashi wa maisha haupo tena, hata ile nuru ya maisha yake imetoweka kabisa. Anaishi na kuishia ni kama vile mtu aliye baharini. Sasa nanga imekatika, sasa wote wanaishia jangani baharini. Huyu Siwema. Hata mavazi yanayoyavaa Siwema ni mavazi yaliyo duni sana. Siwema japokuwa umri wake ni umri wa miaka 27, lakini anaonekana ni kama mwanamke aliye mzee. Hiyo yote ni kutokana na kuwa anakunywa pombe za kienyeji huku akiwa hana chochote ambacho kwake ni dira ya maisha. Huyu Siwema. Kwa sasa Siwema anaonekana ni kama sio mwanamke msomi, na wakati alisoma mpaka chuo kikuu na kutunukiwa shahada. Siwema ni the special doctor of international, yani ni daktari maalum kimataifa. Lakini japokuwa Siwema ni dokta wa kimataifa aliye professional, lakini kwa sasa Siwema amekuwa ni mfanyabiashara wa kuuza pombe za kienyeji. Huyu Siwema. Siwema anauza pombe za kienyeji nyumbani kwao, katika nyumba yake ya urithi aliyoachiwa na marehemu mama yake kama urithi. Siwema hakuachiwa kitu kingine cha urithi zaidi ya nyumba, mashamba pamoja na elimu ambayo kwa sasa haimsaidii kwa chochote kile. Huyu Siwema. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Jina la simulizi ni Moyo Umebeba Mengi.
Saizi ni saa 5 za usiku. Siwema anafunga mlango wa nyumba ili akalale baada ya kumaliza kazi yake ya kuuza pombe za kienyeji, kwani Siwema anauza pombe hapo hapo nyumbani kwao. Nyumba ameifanya kuwa kilabu cha kuuzia pombe. Sasa wakati Siwema akiwa anajiandaa kufunga mlango ili akalale, ndipo akawa ametembelewa na ugeni. Ugeni ambao uliokuwako mbele yake haukuwa mwingine bali ni Marijani. Marijani akiwa pamoja na mke wake Mwanji, wakiwa pamoja na mtoto wao mdogo mwenye umri wa miaka 2. Kwa kuwa leo Siwema hakuwa amelewa, Siwema aliushuhudia ugeni huo. Aliweza kumshuhudia Marijani akiwa pamoja na familia yake mbele yake, huyu Siwema. Na baada ya hapo basi aliweza kuwapokea. Ni baada ya miaka 3 kupita, anauona ugeni nyumbani kwake. Ni baada ya miaka 3 kupita, leo Siwema anamuona tena Marijani akiwa ameongozana na mke wake Mwanji akiwa na mtoto wao mdogo. Siwema aliwakaribisha wageni mpaka sebuleni, kisha mazungumzo yao yalianza kama ifuatavyo. Siwema alianza kwa kusema,
Kaka Marijani pamoja na wifi, karibuni sana nyumbani. Ni muda mrefu sana umepita tangu muondoke mjini. Maisha yenu mmehamishia mjini. Karibuni sana, na pia hongereni kwa kuweza kupata mtoto jamani. Hongereni sana.
Marijani pamoja na Mwanji walipokea pongezi hiyo kwa kusema asante. Marijani pamoja na Mwanji waliweza kuketi kwa utulivu na mazungumzo yao yaliendelea. Hivyo basi Siwema alikuwa akiwaangalia kwa wivu na kwa furaha, maana walikuwa tayari wamekwisha kupata mtoto. Walikuwa tayari wamekwisha kupata mtoto tayari. Siwema alimuuliza Mwanji,
Wifi Mwanji, umepata mtoto wa aina gani huyo? Mtoto gani huyo? Huyu ni mama mkwe wangu. Anaitwa Kaundime. Nimempa jina la mama mkwe wangu. Ni Kakike.
Hapo ndipo sasa Marijani alimuuliza Siwema, Siwema, kwani vipi kuhusu wewe? Bado haujapata tu mume?
Bado kaka. Kwa sasa mimi niko single na wala hata simtaki huyo mwanaume mwenyewe. Sitaki mume mimi.
Kwa nini Siwema?
Sitaki tu.
Haya Siwema, mimi siwezi kuyaingilia maisha yako kwa sababu hayo ni maisha yako. Ila ninakuomba sana Siwema, zinduka na utoke katika usingizi mzito Siwema, maana ya kale yaishapita na sasa haya ni mapya kabisa. Fanya maamuzi sahihi Siwema, kwani wewe wapaswa uwe na mume na haupaswi ukawe single. Unapaswa uwe na familia yako Siwema. Maisha hayakusubiri. Maisha yanazidi kusonga mbele. Utazeeka huku ukiwa hauna familia. Dada Siwema.
Aya, nimekuelewa kaka. Nitajaribu kuyafanyia kazi hayo maneno yako, maneno ya ushauri wako. Lakini kaka, moyoni mwangu, akilini mwangu, si wazi kabisa kuwa na mume.
Ndipo Mwanji naye alisema,
Ah, Wifi yangu, usiseme hivyo, maana siku zote wifi yangu maneno huwa yanaumba. Iko unachokisema kitaumba na kufanyika kuwa neno. Maana kabla ya binadamu kuumbwa kufanyika kuwa binadamu, kwanza alianzaga kuwa neno, ndipo akawa binadamu. Usiseme kwamba wewe ni wasingo tu. Wewe ni mwanamke mzuri, wifi yangu. Usiseme hivyo, unatakiwa uwe na mume. Aya, nimekuelewa wifi yangu. Nitajaribu kuyafanyia kazi maneno ya ushauri wenu.
Marijani alimwambia Siwema, Siwema, katika haya maisha kuna mengi sana vya kuona. Katika hii dunia kuna mengi sana ya kusikia. Umekaa nje ya ndoa na haujui ndoa au hauyajui maisha ya ndoa. Lakini ninakuomba Siwema, nenda katika maisha ya ndoa. Huko kwenye ndoa kuna mengi ya kuona, kuna vingi vya kusikia. Nenda ukabadilishe jinsi ambavyo masikio yako yamezoea kusikia. Siwema, haya ni maisha gani unayoishi? Unaishi maisha gani kwa sasa wewe? Ina maana umechagua kuwa katika hali ya kuwa mlevi? Na pia ni kwa nini umechagua kuwa mfanyabiashara wa kuuza pombe za kienyeji? Kwa nini Siwema? Na wakati wewe ni msomi, tena wewe ni daktari kabisa. Kwa nini umeichanganya akili yako? Au ni wapi umeipoteza akili yako? Kama kuna sehemu umeipoteza, irudie, nenda kaichukue akili yako. Huyu sio Siwema nayemjua mimi. Toka katika ulevi dada. Siwema, haya ni maisha gani lakini uliyoyachagua? Ina maana umechagua kuwa mlevi. Na pia ni kwa nini umechagua kuwa mfanyabiashara wa kuuza pombe za kienyeji? Na ningali wewe ni msomi uliyepata vyeti vyako na wewe professional yako ni daktari. Kwa nini umeamua kufanya kazi hii ya kuuza pombe za kienyeji na kunywa pombe pia?
Kaka Marijani, sio mimi niliyochagua kuishi katika maisha haya, bali ni Mungu ndiye aliyepanga mimi kuishi katika haya maisha.
Hapana Siwema, Mungu hawezi kukupangia wewe kuishi katika maisha mabovu kama haya. Mungu anawapenda watu wake. Hawezi kuwaacha watu wake waangamie kwa kukosa maarifa. Na ningali maarifa Mungu ameyajaza katika mbongo na ubongo wa kila mmoja. Siwema, zinduka toka katika usingizi huo mbaya. Amka. Kama kuna akili yako umeipoteza, basi nenda kaitafute haraka sana.
Hapana, hapana kaka.
Siwema, tangu nimekuja hapa nyumbani sijamuona mama yako. Mama yako yu wapi?
Usinikumbushe mbali bana kaka. Mama yangu alishafariki miaka 3 iliyopita. Wakati nyinyi wakati ule mnaondoka, mnahama hapa kijijini na kuhamia mjini, basi hazikupita hata miezi 3 mama yangu akawa amefariki.
Alikuwa akisumbuliwa na nini mama yako?
Hakuwa akisumbuliwa na ugonjwa wowote, bali kifo cha mama yangu kilikuwa ni kifo cha ghafla tu. Nakumbuka ilikuwa ni usiku mmoja wa miaka 3 iliyopita. Mimi na mama tuliagana tu vizuri na tukatakiana usiku mwema. Kisha mama yangu akaenda akalala chumbani kwake na mimi nikaenda kulala chumbani kwangu. Lakini kumbe yeye mama alikuwa akiniaga Alikuwa akiniaga milele kwamba ilikuwa tu sio usiku mwema, bali mama yangu alikuwa ndo anaondoka. Kaka, kesho yake asubuhi niliingia chumbani kwa mama yangu. Sikumkuta mama yangu, bali nilikuta mwili wa mama yangu. Nilikuta maiti na wala sio mama yangu.
Pole sana Siwema, ila kama hautojali, kesho ninakuomba twende wote tukaishi mjini, maana kesho sisi tunasafiri kurudi mjini. Huku tulikuja kuuza tu mashamba, hivyo twende basi tukaishi wote mjini.
Hapana kaka, acha. Mimi siwezi kwenda huko kuishi na nyinyi mjini, maana japokuwa wifi Mwanji mimi ni wifi yangu, lakini bado moyoni mwangu nina chembechembe za mapenzi za kukupenda wewe Marijani. Hivyo basi mimi nikienda huko kuishi pamoja na nyie nitakuwa ninaona wivu, nitateseka, nitaumia moyoni. Niacheni tu nyie muende.
Ndugu msikilizaji, msimamo wa Siwema ulikuwa ni huo kwamba hawezi kuwa karibu tena na Marijani, kwa maana moyo wake umebeba mengi yanayohusu mapenzi kwa Marijani. Basi baada ya maongezi hayo, Marijani pamoja na mke wake Mwanji wakiwa pamoja na mtoto wao mdogo mwenye umri wa miaka 3 walimuaga Siwema, kisha wao wakaondoka. Siwema akiwa kitandani baada ya wageni kuwa wameondoka, basi Siwema mawazo mengi akilini mwake.
Yaani mimi Siwema, tangu nizaliwe sijawahi kushiriki mapenzi na mwanaume yoyote. Hapa nilipo mimi bado niko bikira, niko na bikira yangu, sijaguswa hata mara moja. Sasa haya ni maisha gani ninayoishi? Maisha ya kuwa mpweke. Nitaishi haya maisha mpaka lini? Kama Marijani tayari hayuko tena na mimi, amekwisha kuondoka kwenye maisha yangu. Yeye pamoja na mke wake Mwanji wameshapata na mtoto, ila mimi hapa nilipo siujui utamu wala siujui uchungu wa tendo la ndoa. Ni wanaume wengi sana tu walikuwa wakinitongoza na kuniambia wananipenda, lakini mimi nilikuwa nikiwakataa. Sasa imefika mwisho, inabidi na mimi tu niwe na mwanaume wangu mwingine. Ewe Mungu wangu wa mbinguni, naomba unitelemshie mume mwema, mume atakayekuwa bora kwenye maisha yangu kama Marijani au zaidi yake. Ya Rabbi, ya Rasulallah, ya Latif, ya Jaharu, ya Rabbuka.
Siwema aliyataja majina ya Mungu huku akiamini kwamba Mungu anamsikia.
Ya Rasulallah, nakuomba unipatie mume mzuri, mume atakayenipenda vizuri, atakayekuwa mubaba wangu mzuri. Nakuomba Mungu, ya Rasulallah, ya Latifu, ya Jabaru, ya Allah.
Maombi ya Siwema yalikuwa yakitoka ndani ya uvungu wa moyo wake, huku akiamini kwamba Mungu yu pamoja naye. Siku moja atampata huyo mwanaume ambaye atakayekuja kuziba pengo la Marijani. Huyu Siwema. Kesho yake ilikuwa ni siku nyingine tena baada ya siku ya leo kuwa imekwisha. Kesho ilikuwa ni siku nyingine, Nayo kesho ninamaanisha leo. Sasa ni asubuhi na mapema. Kuna ugeni unatinga katika kijiji hiki. Huu ugeni unaotinga katika kijiji hiki ni ugeni mpya kabisa, umetinga katika kijiji hiki. Ugeni huu umetoka mbali na umetinga katika kijiji hiki. Huu ni ugeni mpya, na ninamaanisha ni mtu mpya ambaye amekuja kutengeneza maisha au kuendeleza maisha katika kijiji hiki kinachoitwa Usiyempenda Kaja. Kuna ugeni mpya, mtu mpya katika kijiji hiki kinachoitwa Usiyempenda Kaja. Ugeni huu umetoka mbali kuja hapa. Amekuja kufanya biashara ya kuuza mawese, dagaa, unga pamoja na bidhaa za chakula zingine ambazo huwa zinapatikana kwenye maduka ya chakula: mchele, sukari, chumvi na kadha wa kadhalika. Huu ugeni wa leo. Ugeni huu wa leo uliweza kupata sehemu ya kuweza kuuzia duka. Leo ilikuwa ni siku ya kwanza tangu ugeni huu umefika katika kijiji hiki. Huu ugeni ni kijana wa kiume aliyetoka mbali katika sehemu ya mbali kweli. Anauza duka. Siwema anatoka katika nyumba yake, nyumba ya urithi aliyoachiwa na mama yake, huku malengo yake makubwa ni kwamba aende akatafute kitu kinachoitwa mboga kwa ajili ya mapishi ya siku ya leo. Huyu Siwema anatembea na kwenda katika kile kioksi ambacho huwa kinazoeleka kuwa wanauza mahitaji ya wananchi au mahitaji ya wanakijiji, lakini lile eneo anakuta likiwa limefungwa, lakini anapewa maelekezo kwamba kuna duka jipya limefunguliwa, nenda pale, kuna duka jipya limefunguliwa. Siwema baada ya kuelekezwa alikwenda katika duka hilo jipya aliloelekezwa. Alimkuta muuza duka akiwa kijana tu, ni kijana tu wa kawaida, mwonekano wake sio mzee wala sio mtoto, bali ni kijana tu. Majira.
Odi, odi dukani.
Karibu. Ha, mudada mzuri. Ha, karibu dukani kwangu. Yaani ndo bismillahi nimefungua duka. Ndo wewe unakuwa wa kwanza. Walahi nitauza sana. Karibu sana dada. Nikuhudumie nini?
Nipatie dagaa wa shilingi 1000, alafu nipatie mawesi ya shilingi 500. Nipatie na chumvi. Nini tena? Aha, nipatie majani ya chai.
Haya, ngoja nikuhudumie.
Aya, sawa.
Siwema aliweza kuhudumiwa na kupewa. Siwema alimuaga muuza duka.
Kaka, mi naenda.
Hii, unaendaje hivyo? Sisi ndo mara ya kwanza tumejuana, na mimi ni mgeni hapa kijijini. Ikipendeza na mimi nikufahamu, tufahamiane. Mimi ninaitwa Emanueli. Mimi ni Emanueli bwana, yaani jina la Yesu Kristo.
Oh. Aya, mi naitwa Siwema. Naitwa Siwema, naishi tu pale.
Kama utojari, unakuja kwangu unanunua. Takuwa na kuongeza na tumafuta nikikupimia kibaba kimoja. Hii Siwema, nakuwa na kuongezea na kidunchu kama zawadi.
Wewe mkaka mcheshi. Haya, mi naenda.
Siwema aliweza kuondoka zake. Ndipo muuza duka alijisemea, hii wewe Mungu, hivi huyu ni mtu au umeniletea nyota ya jaa?
Mbona tangu nimezaliwa sijawahi kuona kiumbe kizuri kama hiki? Jamani Mungu, hiki kiumbe si cha kwangu hiki. Ha, kwa kweli hemutau hewagawo iri lidemu rirajosha muhai. Yii, ni lizuri, limeumbika kweli yeah.